Hapa uko wapi? Wewe ni nani? Jendwa. Wewe jina lako ni nani? Jendwa. Wakati unaitwa nini? Waha. Ndio maana yake. Sasa Nyakitonto inaitwa Nyakitonto ni kunyosha Kiswahili. Nimesema kwamba ukiamka asubuhi unaambiwa unakula nini Nyakitonto leo? Hapo tugende mwili chondo. Unakula nini Nyakitonto? Unakula nini Nyakitonto? Kwa sababu najua zinaunguruma pale bado hazijatoka. Sasa wakasema unakula ni Nyakitonto. Sasa ukitaka kunyoosha Kiswahili lazima useme Nyakitonto.
Kwa nyongeza ni kwamba jina hilo lilitokana na huyo simba, maana miaka ya huko nyuma huko sisi kabla tujazaliwa hao walikuwepo kina babu, maana hapa ilikuwa ni pori, ilikuwa ni msitu mkubwa, watu walikuwa wanaishi huko juu milimani kule. Sasa ilikuwa inafika jioni kwamba tumeeleza kwamba imetokana na simba. Sasa ilipokuwa inafika jioni, basi yule simba alikuwa anaingia hapo kwenye milima hivyo vya hapo kwenye Nyakitonto hapo. Basi yule simba akaanza kuunguruma. Huu. Sasa kule ng'ambo wanasema unasikia. Unasikia Nyamitontomo. Nyamitontomo, unasikia? Unajua maana Nyamitontomo? Nyamitontomo. Basi sasa baada ya hapo sasa ndio wakawa wanapaita Nyamitontomo, Nyamitontomo. Sasa kwa maboresho sasa baada ya hapo kama vile alivyoeleza, maana zamani ilikuwa inaitwa Kumwerulo, ni Kumwerulo kweli, yaani kulikuwa na jangwa. Upepo ukivuma basi unaona kanakuja ramigishurugwi, vumbi inatimuka mpaka kwetu. Basi na vilikuwa vimbunga hasa, kwa siku moja vinaweza kupita hata vimbunga 10. Basi ndio wakawa wanasema kwamba hapa ni Kumwerulo kwa sababu hakuna hifadhi, unaona. Basi jina kwa kweli lilitokana na hivyo kwamba ni Nyamitontomo, Nyamitontomo. Sasa kwa maboresho lika inaitwa Nyakitonto, Nyakitonto, Nyakitonto. Kwa historia ni hivyo, ilitokana na simba aliyokuwa anatontoma jioni. Ndivyo tusikia historia, wazee wanatueleza hivyo. Sisi tulikuwa hatujazaliwa hata sisi tulisikia hivyo. Asanteni sana.
Ya, aliyosema.